La Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa Redio Mwangaza katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Ijumaa, juma la saba, kipindi cha Pasaka. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura 25 aya 13 hadi 21 na Injili kama ilivyoandikwa na mwinjili Yohane sura ya 21 aya 15 hadi 19. Karibu tusikilize Injili. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Yohane. Walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simoni Petro, "Je, Simoni wa Yohane, wewe wanipenda kuliko hawa?" Akamwambia, "Naam Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda." Akamwambia, "Lisha wanakondoo wangu." Akamwambia tena mara ya pili, "Simoni wa Yohane, wanipenda?" Akamwambia, "Ndiyo Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda." Akamwambia, "Chunga kondoo zangu." Akamwambia mara ya tatu, "Simoni wa Yohane, wanipenda?" Petro alihuzunika kwa vile alivyomwambia mara ya tatu, wanipenda? Akamwambia, "Bwana, wewe wajua yote, wewe umetambua ya kuwa nakupenda." Yesu akamwambia, "Lisha kondoo zangu." Akasema, "Amini, amini nakuambia, wakati ulipokuwa kijana ulikuwa ukijifunga mwenyewe na kwenda utakako, lakini utakapokuwa mzee utainyosha mikono yako na mwingine atakufunga na kukuchukua usikotaka. Akasema neno hilo kwa kuonyesha ni kwa mauti gani atakayomtukuza Mungu. Naye akiisha kusema hayo akamwambia, "Nifuate." Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Wapendwa katika Kristo, pamoja na Mtume Petro kumkana Yesu mara tatu, leo Petro anatambua kosa lake, analikiri kosa lake na yupo tayari kufuata maagizo na mfano wa Kristo kama mchungaji mwema. Petro anaulizwa swali mara tatu kama kumkumbusha alivyomkana Kristo na Bwana wake mara tatu. Mtume Petro kuulizwa kwa swali hili mara ya kwanza kunabeba msingi wa muulizo mara nyingine mbili zilizobaki. Yesu anamuuliza Petro, "Je, Simoni wa Yohane, wewe wanipenda kuliko hawa?" Neno hawa limebeba ujumbe mzito sana katika maisha ya kiroho. Kumpenda Kristo kuliko hawa kwa maanisha kumpenda Yesu Kristo kuliko vitu vingine vyote. Kumpenda Kristo kusikofananishwa na yale tu yaonayo na hata kuyagusa. Ni kumfanya Kristo kuwa ndiyo njia ya kweli, uzima na ukweli usiotia mashaka katika maisha yetu ya kila siku. Ni kutokuwa na mashaka kabisa tunapokuwa katika mikono yake. Ni kumfanya Kristo kuwa Bwana wako. Swali hili aliloulizwa Petro, nasi tunaulizwa kila siku tunapoenda katika njia yake. Wapendwa, jibu la Petro lilikuwa, "Ndiyo Bwana, wewe wajua na kupenda." Maneno haya ayasemayo Mtume Petro yana msingi wake kiimani. Mtume Petro hayatamki tu kwa kumpendezesha Kristo, licha ya kwamba alimkana kuwa hamjui. Wakati Yesu anafundisha kuhusu fumbo la mwili na damu yake kuwa ni chakula cha uzima, wengi wa wanafunzi wake walimwacha kwa sababu fundisho lile lilikuwa gumu. Mafundisho haya yalikuwa mazito sana. Hivyo Yesu aliwauliza wale tenashara, "Je, ninyi nanyi mwataka kuondoka?" Mitume wote walikuwa kimya kama wamepigwa ganzi vile. Ni Mtume Petro tu kwa ujasiri wake aliweza kumjibu Kristo, tena kwa kile kilichokuwa kimeujaza moyo wake na kusema, "Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Nasi tumesadiki, tena tumejua ya kuwa wewe ndiwe mtakatifu wa Mungu." Huu ndio msingi wa jibu la Petro kwamba ndiyo Bwana, wewe wajua na kupenda. Hata hivyo, baada ya kujibu kuwa anampenda Kristo, Mtume Petro anapewa majukumu ya jibu lile alilolitoa. Mtume Petro anawajibishwa Kutumika kama alivyomkiri Kristo na kusema, wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Maagizo ya Kristo kwa Petro ni kulisha kondoo zake, kuwalinda na kuwachunga. Hii ndiyo maana ya jina lake Petro. Nami nakwambia, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Mtume Petro anarudishiwa mamlaka yake aliyopewa na Kristo. Wapendwa, tendo hili la Kristo analolionesha kwa Mtume Petro ni tendo la upendo wa hali ya juu, na hata sisi, hasa pale tunapojenga uhusiano naye tena baada ya kumwasi. Yesu yupo tayari kutupokea kama tulivyo, ili mradi tujirudi na kufanya toba ya kweli. Kristo hakuvunja ahadi yake aliyokwisha isema juu ya Petro, licha ya udhaifu aliyouonesha siku ile ya kukamatwa Yesu Kristo. Wajibu huu aliopewa Petro, nasi tumepewa kwa njia ya ubatizo wetu na kushiriki ukuhani wa Kristo ulio wa kawaida. Hivyo twawajibika kufanya kazi hii ya kulisha kondoo zake, hasa kwa matendo yetu na kuwa barua za kusomwa na wengine. Tunasoma kutoka waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 3 aya 2 hadi ya 3. Ninyi ndinyi barua yetu iliyoandikwa mioyoni mwetu, inajulikana na kusomwa na watu wote. Mnadhihirishiwa kwamba mmekuwa barua ya Kristo tuliyoikatibu, iliyoandikwa si kwa wino, bali kwa Roho wa Mungu aliye hai, si katika vibao vya mawe, ila katika vibao ambavyo ni mioyo ya nyama. Kuishi katika ukweli huu kutatugharimu maisha yetu kama mshumaa uwakavyo na kutoa mwanga, ndivyo hivyo unavyokufa. Iliyoandikwa si kwa wino, bali kwa Roho wa Mungu aliye hai, si katika vibao vya mawe, ila katika vibao ambavyo ni mioyo ya nyama. Tunasoma maneno haya kutoka waraka wa Mtume Petro kwa Wakorinto sura ya 3 aya 2 hadi ya 3. Kuishi katika ukweli huu kutatugharimu maisha yetu kama mshumaa uwakavyo na kutoa mwanga, ndivyo hivyo unavyokufa. Kwa wajibu huu wa kuwa barua za kusomwa na wengine kwa matendo yetu mema, Yesu anamwambia Petro, amini amini nakwambia, wakati ulipokuwa kijana ulikuwa ukijifunga mwenyewe na kwenda utakako, lakini utakapokuwa mzee utainyosha mikono yako na mwingine atakufunga na kukuchukua usikotaka. Mtiririko wa ukweli huu ndio unaomkuta Mtume Paulo anavyohukumiwa na kwenda kifungoni huko Roma. Mwisho wa siku Mtume Petro na Paulo waliyatoa maisha yao na kufa kifodini kumshuhudia Kristo. Ndugu yangu, palipo na msalaba wa Kristo ndipo ulipo utukufu wake. Hii ndiyo njia yetu sote kama wafuasi wake, kila mmoja kadiri ya wito wake. Nakushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frater Revocatus Bernard wa shirika la misionari wa damu takatifu ya Yesu kutoka seminari kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno